Tumekuja Ngarenaro huku kwenye shule ya msingi Ngarenaro pamoja na kata ya Levolosi. Lengo letu ni kujaribu kuangalia mipaka, sio ya Ngarenaro na Levolosi peke yake. Hata jana tulikuwa maeneo ya Njiro tukijaribu kuangalia mipaka yetu kama imevamiwa au kama iko sawa, na mipaka ya watu wengine pia kama tumeivamia kama jiji au kama iko sawa. Kwa leo tumejaribu kuangalia eneo la shule ya msingi Ngarenaro, mipaka yote ipo salama, isipokuwa tu kuna mwananchi ambaye anadai kwamba ule uwanja wa mpira unapoishia mwisho anadai ni kiwanja chake. Tunamwomba mwananchi huyo kama yuko karibu na pale apotee kabisa, kwa sababu atakuwa ni mhujumu uchumi. Maana yake kuchukua mali ya serikali kwa visingizio vyote vile, kesi yake ni kesi ya kuhujumu uchumi. Kwa hiyo kwa kuwa hajaleta malalamiko yake rasmi anayaleta shuleni, ni bora apotee kabisa. Mungu amwepushilie mbali na hilo ambalo anatarajia kulifanya. Kwa hiyo tulichoona ni kwamba mipaka haijavamiwa, isipokuwa tumekuja tena kuangalia mipaka ya UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, wanacho kiwanja hapa. Kwa hiyo wananchi wengi walikuwa wakidhani kwamba mpaka ni mwingine, lakini kwa mujibu wa ramani ya mwaka 68 ambao wengi wetu hapa hawajazaliwa, sio mpya kwamba labda imetengenezwa sasa hivi, inaonyesha kwamba mpaka wao kuna barabara fulani ambayo ni hii hapa, wanaingia huku mita 12 alafu kwenda chini mita 17, na mpaka wa shule na soko kwa upande mmoja na mpaka wa shule na UWT kwa upande wa pili ni kile kijimto, wala sio zile beacon ambazo zimewekwa pale. Kwa hiyo nimewaagiza ofisi ya shule, mwalimu mkuu na mratibu waondoe zile beacon zao pale ambao zinaweza zikaleta utata kwa siku za mbele tena, waziweke sehemu inayohusika. Na nishukuru kwamba inavyoonekana hakuna mgogoro wa aina yoyote, na hapa tumeshirikisha wenye viti wa mitaa na wenyewe wameridhika kwamba mipaka tulionyesha, na wenyewe wameridhika kwamba ndio wenyewe. Kwa hiyo tusione mtu analeta, sisi hatuleti siasa kwenye utaalamu. Tukileta siasa kwenye utaalamu tutakuwa na taifa la vita na taifa la malumbano. Kwa hiyo utaalamu ni ramani, ramani hizi zilipimwa na watu wamekubaliana. Kwa hiyo nishukuru kwamba eneo hili halijavamiwa. Kwa hiyo niwaambie watu wa UWT na wenyewe wajue mipaka yao, ikiwezekana na wenyewe waweke alama kama beacon zinazoonyesha mipaka yao pembe zote 4 au 6 kulingana na ramani ambayo tumeonyesha. Na kopi ya ramani tutaipeleka kwa ofisi ya mtendaji wa kata, na kopi ya ramani tutaipeleka kwa upande wa wamiliki ambao ni UWT, na sisi tunayo ofisi. Tunaamini kwamba kwa sasa hivi hakuna eneo la jiji ambalo litavamiwa. Hakuna kero ya ardhi ambayo itabaki salama, hakuna. Na maafisa ardhi tuliokuwa nao sasa hivi labda wabadilike kidogo, naona kama ule mwanga, ile nuru ya ukweli inaanza kuonekana. Kwa hiyo mgogoro huu umeisha na kila mtu sasa anajua mipaka yake. Kwa hata watu wanapokusanya ushuru, kwa sababu chanzo kikubwa cha mgogoro huu ni namna ambavyo mapato yalikuwa yakikusanywa, ndio watu wanachogombania. Kwa sasa hivi hata ushuru unaokusanywa ni ushuru ambao utakusanywa kwa kujulikana kabisa nani mhusika, na wafanyabiashara waeleweshwe kupitia mtendaji wa kata na mtaa na mkuu wa soko, ili wajue hapa wamlipe nani na wapi wamlipe nani. Baada ya hapo kutakuwa kuna ugomvi tena. Kwa hiyo wale wanaoleta ugomvi kwenye vikao kwamba CCM inavamia maeneo ya soko na nini, ni watu tu ambao wana mipaka ya kuambiwa na watu wengine, wana mataarifa ya kurithi. Sisi tunaangalia ramani, hatutaki kusikia taarifa za kurithi, ili ramani ndio permanent. Asante.
Wa CCM mkoa wa Arusha, kwa kweli ninashukuru kwa ushirikiano ambao umeutoa kama serikali kwa ajili ya kutuelekeza sisi ambao tumeingia tuweze kuona miradi yetu inaanzia wapi na inaishia wapi. Lakini nitakuja na timu yangu kama kamati nzima ya utendaji ya UWT mkoa, na sisi tuonyeshane, lakini pia ambao wana hawa wafanyabiashara ili pia waweze kuelewa kwamba wale ambao walikuwa hawatulipi ili sasa waweze kutulipa, maana kuna maeneo walikuwa hawatulipi. Kwa hiyo niseme kwa ufupi, tunawashukuru sana, na pale ambapo tutahitaji ushirikiano wenu tunategemea mtaendelea kutuunga mkono. Asanteni sana.
Soko liko wapi?
Au mkuu wa soko, wewe mkuu wa soko. Si umeelewa vizuri mipaka ya hii?
Unaenda mita ngapi hivi? 12. Alafu 13 eh?
Ni 12.8 kwa sababu.
Alafu 10.
Ah, okay. Sawa.
Sasa wale wanaolalamika basi nadhani inawezekana hawakulalamika kwa nia mbaya, Inawezekana wamelalamika kutokana na kutoiona ramani na kwa sababu hata pale tuliona vyuma kwamba ndio mpaka. Kwa hiyo sio kwamba ni watu walikuwa na nia mbaya, ila walikuwa hawajui na walichukulia mipaka kutoka kwa maelezo ya watu watangulizi wao. Kwa hiyo na leo na sisi kesho tupo, kesho hatupo, ndio maana tukawa wengi ili mmoja hayupo, mmoja hayupo, anajaribu kuonyesha wenzao.